Iran sio Venezuela na Venezuela sio Iran. Watu wengi mtaniuliza kwa nini ninazungumza hivi. Tukiwa leo tupo kwenye siku ya 7 tangu operation ya Marekani kwa kushirikiana na Israel kuanza pale nchini Iran. Iran ndio ambao wameonyesha nguvu kubwa zaidi na imewasurprise watu wengi sana duniani. Wakati Marekani anaanzisha operation pale nchini Iran, alitangaza kwamba kwanza, lengo lake la kwanza anataka kufanya kitu kinaitwa regime change, kwa maana ya kubadilisha utawala wa Iran. Lakini baadaye kadri mambo yalivyozidi kuwa mabaya, akabadilisha tena mtazamo wake. Issue ilikuwaje? Yaani wale wa Marekani wenyewe walianzisha huu mchezo sana sana, mtu ambaye walikuwa wanamtarget alikuwa Ayatollah Khamenei, na walikuwa wanaamini kwamba Ayatollah Khamenei ndiye ambaye ameshikilia misimamo yote ya Iran. Kwa hiyo kama wakimuondoa Ayatollah Khamenei, basi wanaweza wakaicontrol Iran vile wanavyotaka. Sasa Marekani imekutana na majibu tofauti na kile ambacho walikuwa wanakifikiria. Kwa upande wa Venezuela, Marekani waliamini wakimtoa Nicolas Maduro basi watakuwa wamefanikiwa kuhitaji kile ambacho wanakitaka kwenye upande wa Venezuela. Wakamweka yule mwanamama anaitwa Declan. Of course wamefanikiwa kwa 100% kwa sababu yule mwanamama sasa hivi anasikiliza kila kitu kutoka kwenye script ambayo imeandikwa na Marekani. Yaani sasa hivi Venezuela hata bei za mafuta wanapangiwa na Marekani. Marekani ndio anayeamua kwamba tunataka leo tuuze mafuta mapipa kiasi gani. Sasa hili limekuwa ni gumu sana kwa upande wa Iran. Sasa Marekani akaamua kubadilisha mtindo wa kuzungumza kwamba sasa sio kwamba tena wanaye mpango wa kufanya regime change, kwa sababu wamegundua kwamba watu wote wa Iran ni noma, yani ni kama alien fulani hivi. Yani akitoka huyu anayeingia pengine ndiye mbaya zaidi. Sasa hivi Wamarekani wanajiuliza, hivi Iran wanapewa sapoti na nani? Kwa nini Iran wenyewe wanaonekana mpaka sasa hivi wana nguvu kubwa kiasi hicho? Hili ni jambo ambalo linamsumbua sana Marekani. Sasa nini ambacho Wamarekani walikifanya wakati wanaingia kwenye hiyo operation pale nchini Iran ni zile zile tabia za Marekani za kuwa na vikundi vingi sana vya kigaidi. Leo nalijibu swali la mtu mmoja ambaye alituuliza kule kwenye group la Team Russia, akasema hivi, Marekani wanapata wapi taarifa na usahihi wa kulenga maeneo ya Iran? Nikawa nimejibu kwenye group nikasema Marekani wanatumia majasusi wao kwa maana ya CIA, lakini pia wamekuwa wakiwatumia watu ambao wamewapandikiza kwenye mataifa mbalimbali duniani. Na nikamwambia pia wamekuwa wakiwapandikiza wale Mossad. Marekani mbinu ambayo alikuwa anataka kuitumia kule Iran ni mbinu ambayo ilifanikiwa upande wa Libya, ikafanikiwa upande wa Syria, ikafanikiwa upande wa kwa Saddam Hussein, ikafanikiwa na maeneo mengine mengi sana. Hiyo mbinu mnajua ni mbinu gani? Ni mbinu inakuwa hivi: unatengeneza kikundi, halafu hicho kikundi unakipa nguvu ya pesa, halafu kinaingia kwenye taifa fulani. Kikishaingia kwenye taifa fulani, kinaanza kutengeneza kwamba kinadai haki katika taifa hilo. Wanatengeneza maandamano. Wakishatengeneza maandamano, na wananchi wengine watalazimika kuingia kwenye maandamano hayo, kwa sababu kile kikundi ambacho kimetengenezwa na Marekani kinakuwa kinaonekana ni kama kinadai haki ya raia waliopo katika taifa fulani. Naomba nichukulie mfano mwepesi. Naomba utengeneze picha sasa hivi. Chukulia Tanzania, labda tutengenezewe kamgogoro, halafu tuwe tuna shida ya chakula. Tukiwa na shida ya chakula, sisi wa Tanzania kikawaida hatuna kawaida ya kuingia barabarani kuandamana, sijui kufanya nini. Kwa hiyo Marekani anachokifanya, anatengeneza kikundi chake, hicho kikundi tunakipa jina la X. Halafu hicho kikundi kinaingia barabarani. Kwanza kinafadhiliwa na pesa nyingi sana. Halafu kinaanza kuingia barabarani, kina washawishi na raia wengine, sisi wa Tanzania wenyewe asili, kwamba tuingie barabarani tukadai haki yetu, tutake kuupindua utawala uliopo madarakani. Sasa triki kama hiyo ikitumika, kama ikitokea Zile idara za ujasusi, zile idara za upelelezi za Tanzania zimegundua, basi wale wa Tanzania wanashindwa kuingia barabarani. Wakishindwa kuingia barabarani, ndipo mission inakuwa imefail. Ndicho ambacho kilifanyika kwa Marekani wakati anaanza hiyo operation yake pale Iran. Operation ya Iran pamoja ya Iran ambayo imefanywa na Marekani haijaanza tarehe 28 mwezi wa pili, hapana. Ilianza mapema kabisa ule mwezi wa 12. Marekani alitengeneza vikundi vya kigaidi, vikundi vya kiasi ambavyo vilikuwa vinapewa support au watu ambao walikuwa front walikuwa ni kundi la Mossad. Marekani akalitengeneza hilo kundi la Mossad, akalitanguliza mbele nchini Iran baada ya kuwa ametengeneza mgogoro wa kushuka kwa thamani ya pesa ya Iran. Kwa hiyo Mossad wakaingizwa barabarani front. Walipoingizwa barabarani front, ikabidi sasa waanze kuratibu makundi mengine ya raia kutoka Iran. Sasa huo mchezo wa Iran wakawa wameujua. Baada ya kuujua huo mchezo wa Iran, wakazima internet. Walipozima internet, kwa hiyo maana yake kukawa hakuna mawasiliano. Kwa hiyo kile kikundi cha Mossad kilishindwa kuorganize, kilishindwa kuratibu watu waingie barabarani. Kiliposhindwa, kilichofuata sasa, Marekani akaamua kuwapa nguvu nyingine tena, kwa sababu hivyo vikundi vinawasiliana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kama mtandao hauwezi ukafanya kazi, maana yake mission inakuwa imefail. Unajua Marekani alichokifanya, na ndio maana siku moja niliwahi kuambia hivi, mnamuona mtu mmoja anaitwa Elon Musk ambaye ndio mmiliki wa SpaceX. Yani yeye amejimilikisha anga ya dunia, kwamba yeye ndiye ambaye atakuwa anasambaza internet ambayo inatumia satellite au inatumia kitu kinaitwa Starlink. Sasa huyo ni mtu ambaye ametengenezwa na Marekani, na kuna siku wakati ninamfafanua huyu jamaa, ninamfanyia uchambuzi, nilisema hiyo Starlink au hiyo SpaceX ya Elon Musk ni NATO nyingine, ni CIA nyingine, ni FBI nyingine ambayo imetengenezwa na Marekani kulingana na mahitaji ya kiulimwengu. Ulimwengu kwa hivi sasa unahitaji internet. Ili uweze kufanya chochote kile lazima uwe na internet. Kwa hiyo wao waliutangulia ulimwengu mbele, wakaamua kumilikisha anga bwana Elon Musk. Sasa kilichofanyika ni kwamba Marekani baada ya kugundua kwamba mission yao imefail baada ya Iran kuzima internet, basi Marekani alichokifanya, aliwachukua wale wale wanamgambo au vile vikundi vya Mossad akaviwezesha internet ya Starlink, ambayo sasa raia wa Iran pamoja na vile vikundi vya kigaidi ambavyo vimetengenezwa na Marekani vikawa vina uwezo wa kupata huduma ya internet, pamoja na kwamba hiyo serikali ya Iran ilikuwa imeizima hiyo internet. Kwa hiyo wao wakawa wana uwezo wa kuaccess internet. Unajua kilichotokea? Muiran sio mtu mjinga kiasi hicho. Muiran ni moja kati ya mataifa bingwa kabisa, ninayaheshimu na ninayaheshimu kwa sababu ndogo moja tu, walikuwa hawajawekwa kwenye spotlight ya dunia. Je, uwezo waliokuwa nao kwenye swala la teknolojia, kwenye swala la silaha, kwenye swala la jeshi pamoja na maeneo mengine. Sasa Iran walichokifanya, Marekani alikuwa anajitamba akasema hakuna kenge yeyote duniani ambaye anaweza akaingilia hiyo huduma ya Starlink ya bwana Elon Musk. Kupitia kile kikundi cha Mossad ziliingizwa kama device, vifaa kama 600 fulani hivi vya Starlink ambavyo vilikuwa vinatumika kule Iran. Iran alichokifanya, akaharibu tena ule mfumo wa internet wa Starlink wa bwana Elon Musk. Yani hapa Wamarekani walikaa wakachanganyikiwa, wakasema hivi, wa Iran ni aliens au wa Iran ni binadamu kama binadamu wengine? Wamefanikiwaje kuingilia mfumo wa Starlink wa bwana Elon Musk ambao katika taifa la Iran haupo? Yani hapa ndipo waliingia choo cha kike. Kwa hiyo Wairan wenyewe wakati wanaanzisha hiyo operation wanasema tunataka kupambana na Marekani, walikuwa wanajua kabisa kwamba tunajua ni nini ambacho kinafanyika, na ndio maana hata juzi wakati wanafanya mashambulizi ya kumuua Ayatollah Khamenei hawakutumia rada, hawakutumia satellite, bali walimtumia mtu ambaye walimtengeneza wao wenyewe, wakampandikiza kwenye serikali ya Iran, akaaminika kumbe ni wakala wa Mossad, yule mshikaji ambaye sasa hivi wamesema anatarajiwa kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa.
Akamuuza bwana Ayatollah Ali Khamenei. Kwa hiyo yeye ndiye aliyekuwa anachoresha ramani kupitia device alizokuwa nazo. Sio kwamba alikuwa anawasiliana kwa njia ya simu, hapana. Alikuwa anawasha device zake, anawasha location. Akishaiwasha location, maana yake Wamarekani wanajua kwamba sasa hivi Mr. Guido yuko sehemu gani, anafanya nini. Kwa hiyo ule ukaribu ambao aliutengeneza huyu mshikaji ndio ambao umepelekea kifo cha Ali Ayatollah Khamenei. Sasa kwa nini nimeamua nizungumze hivi? Nimezungumza hivi kutokana na ukweli ambao hauzungumzwi. Marekani pamoja na Israel hawazungumzi ukweli wa yale ambayo wanakutana kwenye eneo la special operation ambayo waliianzisha, ambayo wanaita ni Epic Fury 4. Hawazungumzi kabisa, lakini ukweli wa mambo unabaki hapo. Triki ambayo ilitumiwa na Marekani Libya, triki ambayo ilitumiwa na Marekani Iraq, triki ambayo ilitumiwa na Marekani Syria, triki iliyotumiwa na Marekani Venezuela imeshindwa kuzaa matunda kule Iran. Sasa hivi Marekani wanachokutana nacho kule Iran sicho ambacho walikuwa wanakidhani. Yaani wao waliamini wataenda Iran, wataishambulia, wataua viongozi, halafu Iran itapiga magoti. Sasa sikilizeni kauli ambazo zimezungumzwa na wanaume wa Iran. Abbas Araghchi anasema hivi: sisi hatutakaa tena tukae kwenye meza ya mazungumzo na Marekani, na kama walikuwa wanadhani tuko dhaifu, tuko imara zaidi ya waliokuwa wanafikiria. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na wa Iran. Akaja mwingine ambaye ni Bwana Ali Larijani amezungumza maneno haya, naomba huyu nisome kwa lugha ya Kiingereza alivyosema. Amesema hivi: I would like to tell them that the ardent worries of Imam Khomeini and Imam Khamenei are waiting for you to deliver those US officials a shameful defeat. Larijani amezungumza. Anasema hivi, anawaambia wa Marekani kwamba yani zile hasira za raia ambao walikuwa ni wafuasi wa Khomeini na hasira za raia ambao walikuwa ni wafuasi wa Imam Khamenei muda sio mrefu zitaoneshwa baada ya vifo au baada ya wale maafisa wa Marekani ambao wameuliwa watakapokuja kuoneshwa. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na wenyewe wa Iran, sizungumzi mimi. Iran wakaenda mbali zaidi. Ni nukuu kauli nyingine ambayo imezungumzwa na hao hao wa Iran. Wa Iran walikuwa wamejipanga na huu mpango vibaya mno. Kauli ambayo imezungumzwa na Abbas Araghchi amesema hivi: sisi tunataka vita ya muda mrefu na Marekani. Hatutaki vita ya siku moja au siku mbili, tunaitaka ya muda mrefu zaidi. Mwisho wa kumnukuu. Ujumbe wa Abbas Araghchi unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba kile ambacho mmekiona, mashambulizi ambayo mmeona wameyafanya, yale ni mashambulizi cha mtoto. Wao wanaweza wakafanya mashambulizi mengine makubwa zaidi ambayo yataleta matokeo ambayo hayakutarajiwa kwa taifa la Marekani. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa unafikiria labda wa Iran wameishia hapo, hapana. Wewe endelea kunywa mchuzi, nyama utazikuta chini. Wa Marekani hawaamini kile ambacho kinatokea, na ndio maana tumeona Iran tarehe 5 mwezi wa 3 2026 wametumia kombora lao moja linaitwa Khorramshahr 4 ambalo wamelitandika katikati kabisa ya Tel Aviv nchini Israel. Yani ni moja kati ya kombora hatari zaidi, lina kilogramu 1000 na limeshambulia katikati kabisa mwa Tel Aviv, na wakaenda pale Ben Gurion kwenye ile uwanja wa ndege wa Ben Gurion, pamoja na kufanya mashambulizi katika air base 27 za utawala wa Kizayuni wa Israel. Mnaweza mkaona wa Iran namna ambavyo walikuwa wamejiandaa. Sasa kwa bahati mbaya ambayo tunaiona sisi wana geopolitics ni kwamba taarifa hazitoki vile inavyotakiwa. Taarifa zinatoka nusu nusu. Watu wa magharibi wamefanikiwa kudhibiti mfumo wa habari na vyanzo vyote vinavyotoka Israel na maeneo yote ambako Iran inafanya mashambulizi. Iran wamefanya mashambulizi ambayo hata mimi mwenyewe kuna muda fulani najiuliza kwamba kwani hawa jamaa nguvu wanaitoa wapi? Wanasaidiwa na nani? Can you imagine? Wameshambulia Marekani, wameshambulia Israel, wameshambulia falme za Kiarabu, wameshambulia Qatar, wameshambulia Kuwait, wameshambulia Bahrain, wameshambulia Oman, Wameenda Saudi Arabia, wameenda Jordan, wameenda Lebanon, wameenda Iraq, wameenda Cyprus, wameenda Azerbaijan, wameenda Uingereza, wameenda Ufaransa na Ujerumani, na wameenda pia Uturuki, moja ya nchi wanachama wa NATO. Huyo ndio Muiran ambaye hazungumzwi na nchi za kimagharibi. Huyo ndiye Muiran ambaye alikuwa hapewi spotlight duniani. Sasa hivi nadhani mataifa mengi sana duniani yatakuwa yanamjua Irani ni nani, katika eneo gani na kwa nini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele